Baada ya ushindi wa Manchester United, sikumsifia Pochettino bali nilimsifia Cole Palmer. Kwa nini? Kwa sababu mpira uko wazi. Unajua, sio kila mshabiki wa mpira ni mchambuzi wa mpira. Kwamba kipindi watu wanaangalia goli limefungwa na mchezaji fulani, unabidi ujue, je, ni kocha ndo aliyemwekea mazingira ya yule mchezaji kufunga au amefunga katika uwezo wake. Timu inavyoboronga, uwezo ukasema Badiashile amechoma. Kosa ni Badiashile aliyechoma au kocha aliyempanga Badiashile? Nataka leo niwaeleze makosa matatu ambayo Pochettino ameyafanya kwenye game ya Sheffield United. Kosa la kwanza, amecheza mfumo wa 4-4-2, ambapo kucheza mfumo wa 4-4-2 tayari umeshammaliza Palmer. Nyuma back four mnaikumbuka, haina upinzani, kiungo cha Caicedo pamoja na Enzo. Winga ya kulia akamweka Madueke, winga ya kushoto akamweka Gallagher. Palmer na Jackson amewaweka mbele. Mara ngapi tumeshasema Palmer sio false nine. Palmer ni mchezaji ambaye anapenda kuuchezesha mpira mguuni, anapenda kutengeneza nafasi, anapenda kupiga chenga. Kumweka mbele na Jackson tayari mpaka hapo umeshammaliza uwezo wake binafsi. Kwa hiyo kosa la kwanza, 4-4-2 haifai. Cha pili, kumchezesha Gallagher winga. Una Mudryk, una Sterling. Sterling sawa ni chizi, hata usipomchezesha hakuna shida. Mudryk, kwa nini umpangi Mudryk? Kosa la tatu, nidhamu ya uoga. Unavyoingia kucheza na timu kama Sheffield United iko nafasi ya 20, huwezi ukawawekea nidhamu ya uoga wachezaji wako, kwa sababu yule yuko nafasi ya 20, mmemzidi quality, mmemzidi quantity, mmemzidi hela, mmemzidi kila kitu. Unavyoingia dhidi yao, lazima uwape moyo wachezaji kujua wanacheza na timu ambayo iko nafasi ya 20. Lakini unapoanza kupiga sabu ya kuingiza mabeki, unapoanza kupiga sabu ya kutoa wachezaji wako ambao unajua kabisa ndo wana uwezo. Madueke 1v1 ana hatari sana, kumbuka amefunga goli. Palmer ndo mchezaji bora wa Chelsea. Unapowatoa hawa na kuwaweka unaowajua wewe, tayari mpaka hapo unawaingizia morali wachezaji kwamba hapa kocha ameshaingia uoga. Na kama kocha ameshaingia uoga, ule uoga utaenda kwa wachezaji. Ndio maana tumechoma magoli kuanzia dakika ya 80 mpaka 90, kuanzia dakika ya 40 mpaka kuanzia dakika ya 40 mpaka 50 tumechoma magoli zaidi ya mechi 10. Tunafungwa tu kwa sababu kila zikifika hizi dakika kocha anaingia uoga, anawaambia watu warudi nyuma. Kocha anaingia uoga, anapiga sabu ambazo hazina maana. Hayo ndio makosa matatu. Sasa subiri niwaelezee kwa nini mfumo wa 4-4-2 umekataa. Nyuma unamweka Enzo pamoja na Caicedo. Palmer ambaye ni namba 10 unamweka false 9 pamoja na Jackson. Kutokea kwenye attacking mpaka kwenye kiungo kuna shimo kubwa sana hapo, ambalo hilo shimo unamforce kiungo Enzo aende akalifunike ile shimo. Kumbuka Enzo huyo huyo gemu mbili mfululizo amecheza akiwa peke yake. Game ya Burnley tulitoa viungo wote akabaki Enzo peke yake anazunguka dimba zima. Game ya Manchester tulitoa viungo wote akabaki Enzo peke yake anakimbiza dimba. Maanake kumbuka kwamba hapo Enzo tayari ameshachoka. Alafu unamletea katika mechi nyingine unamwambia tena akimbie kutokea kwenye kiungo mpaka juu. Ndio maana unaona Enzo alipotea game ya Sheffield United. Watu wanakuja na takwimu, oh, amepoteza mpira mara 23, ameweza kukaba mara moja. Wanasahau mfumo ulimkataa Enzo Fernandez.
Hawezi kukimbia dimba zima mwenyewe game ya Burnley, game ya Manchester United na game ya Sheffield United. Kocha lazima ajue jinsi ya kusapoti wachezaji wake. Ndio tactic ya kocha, ndio maana ya kuwa na kikosi kikubwa. Kumwanzisha Gallagher winga kushoto wakati kuna winga kama Mudryk ambaye tayari anatafuta fomu ni ishara ya kuvunja morali ya timu. Subiri niwapeni mfano mwepesi. Kati ya game ya Manchester na Sheffield United, ipi game ngumu? Game ya Manchester. Game ya Manchester unamwanzisha Mudryk. Game ya Sheffield United ambayo ni game rahisi, game ambayo Mudryk ingempa morali, ingempa nguvu, ingemtia kujiamini kwa sababu ni timu ya kawaida, unamwanzisha benchi. Alafu inakuja game ya Arsenal, game ngumu, unamwanzisha tena Mudryk. Maana yake ni nini? Unataka Mudryk acheze game ngumu, apoteane, upate kisingizio kwamba Mudryk sio mchezaji mzuri. Ndio concept yako. Mudryk hata haperform vipi hawezi kuanza game tatu mfululizo. Inaua morali ya mchezaji, unapoteza chemistry. Mudryk, Palmer, Madueke alitakiwa wachezeshe hawa wachezaji game hata nne mfululizo waweze kuzoeana, ajue nani ana move vipi, ila kutwist mifumo kila siku bila kuwa na sababu ya msingi haiwasaidii wachezaji. Sasa angalia, Gallagher ameanza winga, katikati kulikuwa na shimo. Gallagher anaondoka winga, sababu kucheza kama winga hawezi, anakuja kwenye kiungo, anaacha nafasi kubwa kwa Cucurella. Mwisho wa siku goli la kwanza limepitia upande wa Cucurella, goli la pili limetokea upande wa Cucurella. Hana mtu wa kumsapoti ile winga, anapanda mwenyewe, anashuka mwenyewe. Akishachoka unahisi magoli yatatokea upande gani? Cucurella. Ndio maana huwa nikiona watu wanawaponda wachezaji nasikitika sana. Nagundua huyu bado mpira ni mshabiki ila sio mchambuzi. Kuchambua mpira kuna details lazima uzitoe kupelekewa timu kufungwa. Mada ya pili ipo kwa Todd Boehly na Eghbali, Clearlake Capital. Nina uhakika 70% Todd Boehly pamoja na Eghbali hawaongei. Sio kwamba wanabifu, hapana. Sababu kuu ni hii: Todd Boehly aliwadanganya kina Eghbali juu ya mtazamo wa football, mpira wa miguu. Clearlake wameingia kichwa kichwa, sasa wanakula za uso. Unajua Todd Boehly ndio aliyewafuata kina Clearlake Capital, kina Eghbali, akawaambia tukanunue Chelsea, tutafanya hiki na hiki na hiki, timu itakuja kuwa nzuri, tutapata wachezaji wengi, tutapata hela nyingi. Na mbinu yake moja ilikuwa ni kufuta Chelsea nzima na kuleta Chelsea mpya, kununua makinda wengi ambao wale makinda watafanyishwa huko, wataenda kwa mkopo, watachezeshwa mpira, watakuja kuwa mastaa, watauzwa kwa faida, na wengine watakaokuwa mastaa zaidi wataletwa Chelsea. Kwa hiyo alikuwa na mpango wa kusajili wachezaji wengi kwa muda mfupi ambao ni wadogo, ambao watakuwa trained huko mbele, watakuwa kazi yao ni kuingizwa Chelsea kidogo kidogo, alafu hawatoingia gharama ya kusajili tena kwa miaka mitatu minne mbele. Kaona kweli ni faida. Kama unaweza kumnunua mchezaji kwa paundi milioni 20 ukamuuza kwa 50, 100, ni faida. Akabidi asajili bodi ambayo ndio ina tabia hiyo ya kuchukua wachezaji kama majina madogo na kuwafanya kuwa mastaa. Ndio maana akaenda Brighton, kwa sababu akajua kama wameweza kuwapika wakina Mac Allister, kuwapika wakina Caicedo, basi wana uwezo wa kuwapika wachezaji hao wengine, wakawafanya kuwa mastaa, wakawauza kwa faida. Kitu ambacho Todd Boehly hakukijua ni hiki: Chelsea sio Manchester United.
Manchester ina fan base kubwa kiasi kwamba wanaweza wakabolonga na bado wakauza jezi. Chelsea ina fan base ndogo, inategemea matokeo kuweza kuuza jezi. Maana yake isipo perform vizuri, mashabiki hawatonunua jezi, timu haitokuwa, mwisho wa siku wataishia kula hasara. Na kwa aina hiyo ya mpira ndio iliyowapelekea Manchester United kuwa timu inayoongoza kwa madeni duniani, kwa sababu wana spend hela, hawapati makombe, wanakuwa na madeni, lakini timu bado inapata hela kurun kwa sababu ina fan base kubwa. Sasa Chelsea haina fan base kubwa, hatuchukui makombe. Maana yake ni nini? Hata wakipeleka timu ikawa ina madeni makubwa, bado hawatoweza kurun timu kwa sababu hatuna fan base ya kuingiza hela kila siku. Kwa hiyo msimu wa kwanza tunatoka nje ya UEFA. Msimu wa pili inaonekana tunaenda kutoka nje ya UEFA. Akiangalia kuna financial fair play iko tayari kutufungia, mapato yao yana shilingi yanashuka. Wachezaji ambao walitegemea watakuwa mastaa ili wawauze kwa hela kubwa, hakuna aliyetoboa huko nje. Mastaa waliosajili ndani ya timu ambao waliamini watakuja kuwa mastaa, hakuna anayetoboa zaidi ya Palmer na Gusto. Maana yake ni nini? Inawabidi wakubali Chelsea ishuke, au hawa waliowasajili waongeze wengine na hawa baadhi wauzwe kama walivyouza mara ya kwanza wakina Koulibaly, wakina Mendy, wanabidi wauze tena wakina Disasi. Hiyo inaitwa reality check. Na kwa sababu Clearlake Capital ndio wanaopata faida kubwa na ndio watakaopata hasara kubwa, maanake Todd Boehly aliwadanganya wakina Eghbali. Ndio maana unaona kuna tetesi zitaingia mwezi uliopita kwamba wanashindwa kuangaliana uso kwa uso, kwa sababu mtazamo waliopigia mahesabu kichwani sicho ilichokutana nacho katika field. Sasa hivi wamekaa wanajiuliza, tukimfukuza Pochettino maana yake tunatangaza project imefeli, na kutangaza project imefeli maana yake ni kutangaza hasara, na kutangaza hasara maana yake ni kuishusha thamani ya timu. Wanaumiza kichwa, wafanye nini waweze kutoboa. Ni mimi Big P, sign out.